Naam, mtazamaji, ni wakati wa kufunganya virago na kutoka ndani ya studio, lakini kabla kufanya hivyo, hapo awali mwenzangu alikuwa ametuahidi kutueleza sababu iliyomleta katika Darubini ya Channel 1 siku hii ya Alhamisi.
Bila shaka bali unajua siku zote ajaye bila kadi ama bila hodi huondoka bila kuaga. Lakini mimi nilipokuja hapa KBC miaka 6 iliyopita nilikaribishwa, nilifunguliwa mlango, nilipewa kiti.
Naam.
Na imekuwa ni heri kwangu kusoma habari ama kuwasomea watazamaji wetu habari kwa miaka hiyo 6 tangu nilipojiunga na shirika hili la KBC. Na kwa watazamaji ingekuwa si vizuri kama ningeondoka bila kuaga. Na kwa njia hiyo sasa nasema asante sana kwa kuwa nami kwa miaka hii 6 ambayo nimekuwa hapa katika shirika hili la KBC nikikusomea habari, na asante sana kwa uwepo wako, na pia vile vile asante sana kwa shirika hili la KBC kwa kunipa fursa hii ya kuweza kusoma habari hapa kwa miaka hii 6. Nashukuru.
Bila shaka mtazamaji, mimi na kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu hapa KBC tunakutakia kila laheri kule unapokwenda, na Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango kwa haraka sana. Kuna mfanyakazi ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi wa hapa KBC uliyefanya naye kazi, ulisoma naye taarifa, Boni Musambe, ambaye kwa hivi sasa ni mratibu wa shughuli katika afisi ya msemaji wa Ikulu ya Nairobi, na yeye pia kiufupi anakutakia kila la kheri. Anasema nimewahi kufanya kazi na wewe, na wewe ni mtu mwenye roho safi na ni mtu mvumilivu na ni mtu mkakamavu unajitolea katika kazi unazotwikwa. Kwa hivyo nakutakia kila la kheri unapotoka hapa KBC, na Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia milango ya kheri. Huyu ni Boni Musambi kutoka Ikulu ya Rais.
Asante sana Boni
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, na ndio tunatamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Brian Moraro amekuwa msaidizi wetu kwa upande wa lugha ishara. Assalamu alaikum.
Kwa heri mtazamaji, tukutane tena majaliwa.